Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji, hamjambo. Happy Sunday ya tarehe 22 Disemba mwaka 2024. Merry Christmas and a Happy New Year in advance. Karibu niweze kukupasha yale ambayo yametendeka. Wakenya kwenye mitandao ya kijamii pamoja na vijana wa Gen Z kwenye mitandao ya kijamii wanazidi kumkimbiza na kumsomea vikali Kasmuel McOure baada ya siku ya Jumapili ya tarehe 22 Disemba Kasmuel McOure kuonekana na Rais William Ruto upande wa Uasin Gishu County. Kasmuel McOure aliweza kujulikana aswa baada ya maandamano ya vijana wa Gen Z. Kabla ya maandamano ya vijana wa Gen Z, Kasmuel McOure hakukuwa anajulikana hata. Kwa hivyo, Kasmuel McOure is among those people who took advantage of Gen Z's protest for his own interest. Kwa sababu siku ya Jumapili walipatana na Rais Ruto upande wa Faithful AIC Kipkorogot Church upande wa Uasin Gishu County. Je, walikuwa wameenda kufanya nini pale? Hilo ndilo nataka niweze kukuelezea na nikuelezee kile ambacho Wakenya wameweza kusema kuhusiana na Kasmuel McOure kupatana na Rais William Ruto upande ule wa Kipkorogot, Uasin Gishu County. Lakini kabla ya hapo, niruhusu mpenzi mtazamaji ni kufahamishe hili. Siku ya Jumamosi tarehe 21 Disemba tulianza challenge ya kuwasaidia watoto ambao wako Keumbu Children's Home. Nilikuwa nimealikwa pale, nikafika pale nikaassess, nikakuta kwamba wale watoto wanahitaji msaada haswa msimu huu wa Krismasi, kipindi ambapo tunakula na sisi chapati na wale watoto na wao wapate maziwa, wapate kaunga. Kwa mfano, wale watoto ambao wanakaa upande wa Children's Home, wengi wao hawana wazazi, ni mayatima. Wengine waliokotwa kwa streets, wengine walipatikana kwa street wakiwa na one day, so wanaendelea kulelewa pale. Wakaniambia kwamba endapo tutapata kitu kidogo hivi tuwachukulie msimu wa Krismasi, itakuwa ni vizuri sana. Na mimi nikaanza kuzungumza na nyinyi, tukasema kwamba hii challenge tutaifanya only for 4 days. Only for 4 days. And we are remaining for 3 days, with 3 days, ladies and gentlemen. Please, msiniangushe. As we speak, niliwaanzishia challenge ya 100 bob. Kama uko na 100 bob unaweza ukatuma. Ikiwa uko na more than 100 bob, tafadhali unaweza ukatuma. As we speak, ladies and gentlemen, sitaki nidanganye, tuko na 46,617 ndizo hizo ambazo unaona hapo. Kwa hivyo kile ambacho ninakuomba target ni 100,000 ili tuweze kufanya shopping ya maana kama team Kenyan Media. Sio shopping ambayo najichukulia pale, ni shopping ya team Kenyan Media ambao wameweza kunituma. So ladies and gentlemen, we are remaining with 54,000 tuweza kufikisha hiyo target. Kwa hivyo kile ambacho nakuomba please, challenge ya 100 inaweza katusaidia. To those Kenyans who are outside Kenya, wale wa Kenya ambao mnaishi pande za nje ya Kenya, please, hii ni challenge ya kurudisha mkono kuja nyumbani. Kama uko rubaa za kimataifa, Marekani, Canada, Saudi Arabia, Cuba, Dubai, Katari, United Kingdom, please, hii challenge ni ya kurudisha mkono kuelekea kwa ground. Kila ambacho uko nacho Mwenyezi Mungu kama amekubariki ni 1000, 2000, 3000, 5000, unaweza ukatuma. Mimi siwezi nikakula hata shilingi. I'm a truthful man, please trust me. Asante sana, karibu tusonge mbele. So Kenyans at abroad, hii challenge ninaomba muweze kuichukua, na wale Wakenya wote ambao wako hapa nchini na vile vile na wao nawaomba muweze kuchukua hii challenge. So ladies and gentlemen, Kasmuel McOure walipatana na rais akiwa upande wa Uasin Gishu. Na nimeweza kukueleza kwamba Kasmuel McOure aliweza kujulikana kipindi cha maandamano ya Gen Z.
Gen Zs walikuwa wamepigania tumalize ufisadi, tumalize corruption, tumalize kitu ambacho kinaitwa political class ambayo kazi yao ni kujitetea, hawataki kutetea wananchi. Unanielewa wapenzi watazamaji? Political class ambayo iko mamlakani ndio imeweza kuendelea kupora mali ya serikali, ndio inaendelea kukopa madeni mengi. So Gen Z wakakuja na movement kwamba tutetee taifa letu, tupiganie hili taifa, na wakaelewana kwamba we are leaderless and triballess. But of late inaonekana kwamba the political class wants to divide the Gen Zs into tribal lines. Kidogo kidogo Kasmuel McOure aliweza kupotea akaingia ndani ya ODM. Kila mtu yuko na uhuru wake, akaingia ndani ya ODM, akasema kwamba ameenda pale Raila Odinga aweze kumkuza kisiasa, na hiyo si mbaya. But kipindi ambapo anaingia kwenye political class na anajiita Gen Z, hapo ndipo anakosea. Sasa baada ya kuweza kuingia upande wa Raila Odinga siku ya Jumapili, Bwana Kasmuel McOure aliweza kupatana naye mtu ambaye anaitwa Oscar Sudi, mbunge wa Kapseret. Tukaona wakizungumza mawili matatu. Kutoka hapo akasema kwamba ameweza kutumwa na Raila Odinga kuelekea upande wa Uasin Gishu County.
Mzee, hapa ni Kipkorgot Ainabkoi.
Hapa ni wapi? Ehe.
Tumekuja kuona hekalu la Bwana likifunguliwa na tunashukuru na furahi sana kuwa hapa.
Ndio. Ndio.
Yes.
Wapi baba?
Baba amenituma.
Ehe.
Ndio huyu mimi hapa.
Asante. Na Gen Z?
Asante sana ndugu. Ndio sisi hapa bado.
Eh, asante sana.
Ndio. Asante. Oh, yes. Asante.
Unajua wapenzi watazamaji, kitu ambacho kinakasirisha vijana wa Gen Z na wamekasirika na Kasmuel McOure. McOure aliweza kutumia chance ya Gen Z akaingia ndani ya serikali. Vijana hao wanasema kwamba Kasmuel McOure aliweza kutumia damu ya Gen Z ambayo iliweza kumwagika kwa street, akaingia ndani ya serikali kujibinafsisha yeye mwenyewe na kujinufaisha yeye mwenyewe. Unanielewa wapenzi watazamaji? Mkenya kama huyu akasema hivi. Huyu akasema hivi, wapenzi watazamaji, ninaomba niweze kukusomea. Oh my God, this is Morara Kebaso akasema, oh my God, Kasmuel, why? Why aren't this the same? Okay, why aren't these the same people who killed Gen Zs in cold blood and benefited from it? Why is it money? Sungeanza any business, we support you, Kasmuel McOure. You have hurt Kenyans who believed in you in a way that you will never ever imagine. Morara Kebaso anamwambia hivi, Kasmuel, mbona umeweza kuamua kuingia kwa serikali ambayo iliweza kuwaua vijana wa Gen Z zaidi ya 60? Gen Zs were, many of the Gen Zs were killed. Wengine walipigwa risasi, kumbe walipigwa risasi kupigania nchi ili McOure aingie ndani ya serikali. Gen Zs walipigania nchi ili Hassan Joho, Opiyo Wandayi, John Mbadi, Wycliffe Oparanya Beatrice Askul, Lee Kinyanjui, Mutahi Kagwe, Mwangi wa Iria, William Kabogo, Nderitu Muriithi waweze kuingia ndani ya serikali. This is so shameful. Gen Z tulikuwa tumeamua kwamba damu ambayo ilikuwa imemwagika ya wenzetu haitaenda chini bure. Tulikuwa tumeamua kwamba tuhakikishe kwamba tumeweza kulikomboa hili taifa, lakini political class wameweza kutugawa into tribal lines. Political class wameweza kuamua kutumia pesa kugawa vijana wa Gen Z. I'm very sure after Kasmuel McOure meeting William Ruto soon and very soon, utasikia Kasmuel McOure ameweza kupewa kakazi ambako atakuwa anashikilia, na hivyo ndivyo atakuwa amemezwa. McOure sasa hivi Gen Z waweze kuandamana, hawezi akaenda, atapigwa mawe because last time kipindi ambapo wananchi walikuwa wanaandamana against gender based violence, McOure alienda kutokea akapigwa mawe akatoroka. Sasa hivi venye ameweza kuonekana na William Ruto hawezi akakanyaga kwa street. Unanielewa wapenzi watazamaji? Message hiyo ikaendelea kusema kwamba these are the same people who killed Gen Zs in cold blood and benefited from it. Why? Huyo ni mtu ambaye anaitwa Morara Kebaso akaweza kuzungumza. Just imagine these are the same people wenye waliweza kubenefit kutoka kwa damu ya Gen Zs. Ladies and gentlemen, kuna ujumbe ambao Samson Cherargei ameweza kuutoa hapa. Samson Cherargei baada ya William Ruto kupatana na Kasmuel McOure alikuja kwenye mtandao wa kijamii wa Twitter, ndio natafuta hapa hivi, akaweza kuandika ujumbe ambao umeweza kuwaghadhabisha Wakenya sana. Samson Cherargei, mwandani wa William Ruto, akasema hivi: To Gen Zs, what do you learn from this picture? Your mantra of tribalist, leaderless, agendaless, and directionless will not work. Be strategic. Politics is all about interest. There is no enmity. Work with the government of His Excellency William Ruto to push what you championed for. Blessed Sunday. So, huyu mwenye anaitwa Samson Cherargei akaweza kusema eti kwamba Gen Z, mnasoma nini kutoka hapa? Eti kwamba mambo yenu ya kusema eti kwamba Kenya hakuna ukabila, mambo yenu ya kusema kwamba nyinyi hamna kiongozi, mambo yenu ya kusema kwamba nyinyi oh nini, hiyo mambo haitasaidia. Akatuambia kwamba eti politics is all about interest. So kumaanisha kwamba McOure aliweza kupewa pesa akakubali kuingia ndani ya serikali. How is he wanting us Kenyans to work with William Ruto while William Ruto continues to lie? Kipindi ambapo William Ruto anatuambia hili aweza akatimiza. Wakenya wameweza kumjibu kwamba handouts have destroyed Kenya and poverty is bad. We want a functioning government so that everybody can benefit. Huyu amemwambia kwamba handouts, kupeana pesa ndio imeweza kuharibu Kenya, kumaanisha McOure ameweza kulipwa. McOure ameweza kulipwa. Kuna kijana mwenye ameweza kusema hapa, boss, ours is not the usual politics you are used to. Our politics is no longer about interest, and by the way, we won't side with you, with your rogue killer regime, no matter what. Little distractions like this one won't discourage us. Let anyone who wants to join you join you, but I promise we will crush all of you together. The time is coming, time is nigh. Ruto must go. Huyu kijana akaweza kusema vizuri kwamba siasa zenu haziwezi zikaendana vijana wa Gen Z.
Huyu Gen Z akaweza kuambia kwamba siasa za Gen Z sio eti kwamba muweze kuwanunua, muweze kuwapea pesa, hapana. Siasa zetu sio za kuingia kwenye serikali ambayo ni ya wauaji. Akasema kwamba inaonekana kwamba umeweza kumlipa Kasmuel McOure, amepiga picha ili kudistract Gen Zs kutoka kwa agenda yao. But Gen Zs wamekasirika sana na mtu ambaye anaitwa Kasmuel McOure because huyu ametumia damu ya Gen Zs akaingia ndani ya serikali. Kama si damu ya Gen Zs, McOure hangejulikana. Gen Zs, mimi kitu ambacho ningewaambia ni hichi: msijiue. Ninajua uchungu ambao umeweza kusikia kwamba tuliandamana, Kasmuel McOure ameingia kwa serikali. Msijiue. Hasira zenu sasa hivi ambazo mnapaswa kukua nazo, kata kitambulisho, register kama mpiga kura, kaa na voting card yako mapema, tuondoe utawala ambao uko mamlakani 2027. See you in the next video. Sijui unaweza ukasema nini.